Leo Novemba 24, 2021 kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, kesi nambari 16 ya mwaka 2021 kwa sasa ikiwa na kesi ndogo ndani yake imeendelea mahakamani hapa, ambapo hii leo shahidi wa nne katika kesi ndogo upande wa mashtaka anatarajiwa kupanda kizimbani na kuanza kutoa ushahidi wake. Lakini kabla ya mahakama kuanza, mahakamani hapa alionekana Mchungaji Daudi Mashimo ambaye alifika hapa kwa ajili naye kusikiliza shauri hili ambalo linaendelea mahakamani. Mwanzo kabisa aliwaomba wanachama wa Chadema kuweza kuwa na utulivu ili aweze kufanya maombi kabla ya mahakama kuanza, lakini wanachama wakaonekana kama vile hawajaridhia na hawataki kusikia maombi kutoka kwake. Baada ya mvutano wa dakika kadhaa, hatimaye wakaamua kumsikiliza na Daudi Mashimo akapata fursa ya kufanya maombi kabla ya mahakama kuanza ndani ya mahakama. Mtazamaji, kama unavyomuona hapo.
Watu wetu wakae hapo, kwa sababu yule wakili akija wanapiga kampishi.
Waje nimshukuru Mungu ili sauti ya Mungu isimame ilete ukombozi.
Wewe si ulituombea afe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeingia kwenye mahakama hii kwenye shauri ambalo mtakatifu mtumishi wako liko mbele yake. Mungu unayehukumu kwa haki, Mungu uliye mtetezi, ninakuhitaji ukaonekane siku ya leo kwenye kesi hii. Mungu ulete majibu ya ushindi, ulete faraja na nguvu ya ujasiri kwa kutetea na kuleta majibu sahihi, maana wewe ndiye Mungu unayehukumu kwa haki. Ukasimamie mashauri yote, Bwana majeshi, Mungu wa neema, ukamlinde na kuwalinda wote ambao mtakatifu wako mbele ya mahakama hii, kwa kuwa Mungu unajibu kwa haki, kwa kuwa Mungu unatetea kwa ukombozi. Asubuhi ya leo mahakama hii naiweka wakfu, kwa kuwa Mungu linaokwenda kusimama likasimame kusudi lako, likathibitike kusudi lako, na nasimama kinyume na kila mipango iliyo kinyume na haki, kwa jina lako Yesu Kristo. Naleta mawakili wa utetezi. Mungu kawabariki, Mungu kawatakase, wape hekima, wape ufahamu wa hali ya juu. Bwana majeshi, Mungu uliye utukufu, ukigusa nafsi zao, Mungu ukiweka ndimi za moto na ushindi zionekane. Mawakili wa jamhuri, Bwana majeshi, Mungu wa neema, ukasimame kati yao, ukiongoza ndimi zao. Yote mtakatifu yanayotetewa na mawakili wa pande zote mbili yakasimame kwenye haki, yalete ushindi kwa ajili ya haki, kwa kuwa ni Mungu uliyejaa sifa, ni Mungu umenifanya kuwa mtumishi wako na nabii wa taifa hili. Ninatangaza ushindi unaotoka kwako, ukasimame, neno lako likathibitike, haki yako ikathibitike. Bwana, usikuwe na upendeleo, uangalie sura wala Mungu angalie mamlaka. Wewe ni Mungu unaokumpa haki. Asubuhi ya leo ninaalika malaika zako, Mungu kasimame, Mungu kawaongoze, ukawatetee, ukawabariki, na mweka jaji mbele zako, ukamkumbatie, ukamwatamie, ukampe moyo, ukampe roho mpya, umpe nguvu mpya, ukampe Bwana majeshi kusimama sawasawa na kiapo cha utendaji wake. Bwana majeshi, Mungu wa rehema, ninasema asante kwa ajili ya watumiwa wote. Bwana majeshi, ukiwatenga na magonjwa, ukiwatenga na maradhi, ukiwatenga na kila mishale ya adui, Baba, katika jina lako Yesu Kristo, maana umesema neno huthibitika kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu ambao wanasema wenye kweli. Ninatangaza kweli ikathibitike, kweli ikaonekane, ukasimame Bwana majeshi kwa ajili yao. Baba, ninasema asante kwa ajili ya vitabu vya sheria vinavyotumiwa na mawakili watetezi, vinavyotumiwa na mawakili wa Jamhuri Mtakatifu. Kusudi lako, haki yako ikasimame leo katika jina lako Yesu Kristo. Ninatangaza neema ya baraka, neema ya kuinuliwa, neema ya nguvu mpya kwenye maisha yao kwa jina lako Yesu Kristo. Amen. Barikiwe sana.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa, na dakika kadhaa baadaye Daudi Mashimo akatoka ndani ya chumba cha mahakama hata kabla ya watuhumiwa kuingia mahakamani. Hicho ndicho kilichojiri asubuhi ya leo kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Nikusihi sana mtazamaji uendelee kuifuatilia Global TV Online kwa kuwa baadaye tutakuletea mtiririko mzima wa kile ambacho kimejiri mahakamani kwa siku ya leo mara tu baada ya shahidi wa nne wa upande wa mashtaka atakapopanda kizimbani na kuanza kutoa ushahidi wake. Langu jina ni Felista Masai, niko na Dennis Mtima.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.